A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi makhtalafa almalawan wa ta'aqqaba al-asran wa qarra al-jadidan wastaqbala al-farqadan wa baligh ruhahu wa arwaha ahli baitihi minni at-tahiyata wassalam. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Raufu kwa kutupa fursa, uhai na uzima wa kuweza tena kukutana katika siku kama hii ya leo. Lengo na dhamira letu likiwa ni kwamba tuzungumzie kuhusu itikadi za Kiislamu au kwa lugha nyingine akida za Kiislamu. Mpenzi mtazamaji, unapaswa uelewe kwamba tunaposema kwamba itikadi za Kiislamu ni kwamba zimejengwa katika misingi mitano. Msingi wa kwanza ni tauhid, kwamba umoja wa Mwenyezi Mungu. Mungu ni mmoja. Pili ni utume, annubuwa. Tatu ni imama, swala zima la uimamu. Jambo la nne ni al-adala, uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Na la mwisho ni maad, yani siku ya malipo. Kwa hivyo Mungu akipenda, tutaanza moja kwa moja kumzungumzia kuhusu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Tumjue Mwenyezi Mungu ni nani, tujue ni vipi tutamuelewa Mwenyezi Mungu ni nani, tuangalie ni kwa nini watu wanataka kumjua Mwenyezi Mungu, kisha tuende kwa mitume. Tuangalie mitume kwa nini walitumwa, mitume wanapaswa kuwa na sifa zipi, na bilhusus mtume wetu wa mwisho ambaye ndiye ametuletea dini hii yetu tukufu. Baada ya utume tunaenda chini ambao ni wapi? Uimamu. Mitume walipoondoka, je, walituachia maagizo yetu tuyatoe kwa akina nani ambao ni maimamu? Tukitoka hapo tunaenda katika nini? Uadilifu. Je, uadilifu wa Mwenyezi Mungu ni nini? Na kwa nini sifa hii peke yake ndio imechaguliwa iwe ni miongoni mwa misingi mitano ya dini ya Uislamu? Kwa nini sifa nyingine haikuchaguliwa bali ni uadilifu umechaguliwa? Tukimaliza uadilifu tunamaliza na maad ambayo ni kuongea kuhusu siku ya malipo. Kwa hivyo moja kwa moja tunaanza kuhusu tauhid. Tauhid inamaanisha nini? Inamaanisha umoja wa Mwenyezi Mungu. Lakini hata kabla hatujafikia kuzungumza kuhusu umoja wa Mwenyezi Mungu, swala linakuja kwamba kwa nini hata haswa tunamzungumzia kuhusu, kwa nini tunazungumza kuhusu Mwenyezi Mungu? Kwa nini mtu asiishi tu bila kuzungumza kuhusu Mwenyezi Mungu? Kwa nini tunamtafuta Mwenyezi Mungu? Tunapomjua Mwenyezi Mungu, je, tunapata faida zipi? Hili ndilo jambo la kwanza ambalo ni la msingi, ambalo pia linapaswa tulijadili kwanza kabisa. Mwanadamu ameumbwa katika maumbile ambayo lao hatomtafuta muumba wake ni nani, lao hatomtafuta Mwenyezi Mungu ni nani, basi atabaki na kiu fulani wa fulani. Kiu ya kwanza ni ipi? Tumeumbwa na mapenzi ya kupenda kujua. Yaani hulka yetu ni kwamba sisi tuna huba ya kupenda kujua vitu vinavyotuzingira. Tunataka tujue haswa, kwa mfano sisi tumetoka wapi, tupo wapi na ni wapi tunakoelekea. Kwa hivyo ni kitu ambacho sisi tumeumbwa nacho. Yaani mwanadamu hawezi akaangalia kitu bila kutafakari, kitu hiki je, kinafanya kazi vipi? Ni nani amekitengeneza? Hiyo ni hulka ambayo Mwenyezi Mungu amefanyaje, ametuumba nayo. Tunapoangalia tunaona kwamba kuna wanadamu kama sisi. Mtu anajiangalia anasema, mimi sikujiumba, bila shaka mimi nimetoka kwa mtu fulani ambaye ni nani? Ni mama yangu. Linakuja swali, na je, huyu mama yangu ametoka wapi? Tutasema ametoka labda kwa bibi yetu. Na je, huyu bibi yetu ametoka wapi? Tunaona kwamba silsila hii inaendelea na kuendelea na wala haina kikomo. Tunaona kwamba hii ni silsila yote ya wanadamu, na tuna uhakika kwamba mwanadamu hawezi akamuumba mwanadamu mwingine. Hivyo basi linabaki swali, je, sisi tumetoka wapi? Hii ni kiu ambayo lao mtu hatotaka kuangalia Mwenyezi Mungu ni nani, basi hii kiu itabaki nini? Itabaki milele.
Na ni kiu ambayo haiwezi ikabaki milele. Lazima tuitafutie kitu ya kufanyaje, ya kuipoza hii kiu. Ndiposa sisi tunaangalia mwanadamu, unapojiangalia una mkono, una miguu, una macho, una masikio, unajiuliza, je, vitu hivi vilijitokea tokea tu? Unapata jawabu ni kwamba haliwezekani. Unajiuliza, je, ni dunia yenyewe ilisababisha hayo mambo? Unapata pia jawabu ni kwamba ni la. Unajua kwamba lazima kuwe na muumbaji, na huyo muumbaji bila shaka sio mwanadamu mwenzako. Kwa hivyo hii kiu lazima ifanyaje, itafutiwe kitu ya kufanyaje, ya kuipoza, na huwezi ukaitafuta isipokuwa tu kwa kutaka kumjua muumba wako ni nani. Kwa hivyo hili ni jibu la kwanza. Jibu la pili ni kwamba sisi wanadamu tuna asili ya kushukuru. Yaani mwanadamu mmoja katika sifa zake ni kwamba ni mtu wa kutoa shukrani. Mfano mdogo tutatoa. Chukulia kwamba umealikwa katika karamu na mtu ambaye hata wewe humjui. Amekualika katika ile karamu kupitia ndugu yako au kupitia rafiki yake ambaye anakujua wewe. Jambo la kwanza ambalo utakalolifanya ni ipi? Utakapofika pale kwenye karamu, utataka kumtambua mwenye karamu ni nani, mwenyeji wetu ni nani, huyu ni nani ambaye ametuandalia karamu, mimi ambaye hato hanijui, lakini amefanyaje? Amenialika. Jambo la kwanza utataka umjue, kisha ufanyaje? Umshukuru kwamba mimi pamoja na kwamba hujawahi niona, mimi sijawahi kukuona, hatuna urafiki, hatuna mazoea, lakini umenifanyia nini? Umenifanyia wema. Kwa hivyo hii ni asili ya mwanadamu, na ndiposa unaona kwamba hata wewe mzazi unapomkabidhi mwanao zawadi au chochote kile, akiwa bado ni mdogo, unamfunza kusema nini? Shukrani. Unamwambia, niambie asanti baba. Kwa nini unamwambia hiyo? Kwa sababu ni asili ya mwanadamu kwamba sisi ni lazima tushukuru. Vile vile tunapoangalia hii dunia, sisi ni waalikwa tu. Tumekuja kwa muda mchache, mtu unapewa umri wa miaka 70 kwa mfano, miaka 80 au zaidi au hata chache kuliko hiyo. Sisi ni waalikwa, sisi ni wapita njia. Unaangalia neema ambazo Mwenyezi Mungu amekutunuku. Kuna riziki, kuna uhai ambao amekupa, kuna siha njema. Zote hizi zinastahiki nini? Shukrani. Kwa hivyo usipompata huyu muumba ili utoe hii shukrani, basi hii kiu itabaki nini? Itabaki milele. Lakini hii ni kiu ambayo lazima ipozwe. Kwa hivyo mtu anafanyaje? Anaangalia dunia, anaangalia jua, anasema hii jua haina sifa ya kuwa muumba wangu. Anaangalia mwezi, anasema huu mwezi hauna sifa ya kuwa nini? Muumba wangu. Wazazi wangu vile vile hawana sifa ya kuweza kuumba mtu kama mimi. Kwa hivyo lazima kuwe na muumba. Kwa nini namtafuta huyu muumba? Ili nitoe shukrani zangu. Shukrani kwa ipi? Kwa kitu ambacho au kwa neema ambazo amekuwa akifanyaje? Akinipa. Hili ni jawabu la pili. Jawabu la tatu, kuepuka madhara yoyote ile. Mwanadamu ameumbwa katika msingi ambao siku zote huwa hapendi kupatwa na hasara. Mwanadamu hapendi uchungu. Siku zote anapenda raha, anapenda furaha na anapenda faida. Yaani haiwezekani leo hii ukakutana na mtu ambaye anacheka kisha ukamuuliza, bwana unacheka nini? Akakwambia, bwana nimepata hasara katika biashara ndio maana ninacheka. Watu kama hawa hawapo katika hii dunia. Leo ukipata mtu ambaye ameangua kicheko, unamuuliza kwa nini unacheka? Akakwambia, bwana tumepatwa na msiba ndio maana naangua kicheko. Basi tambua yule bwana atakuwa na akili punguani. Ni jambo ambalo haliwezekani. Asili yetu ni kwamba hatupendi hasara, hatupendi mateso, tunapenda nini? Faida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadha balaghun linnasi waliyundharu bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun
Hii ndio asili yetu. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu ametuumba. Mfano mwepesi, wewe ni baba unarudi nyumbani, au wewe tu ni mtu mzima. Unapoingia nyumbani, kuna mtoto yuko pale nje ya mlango anakwambia, bwana, kuna nyoka ameingia huku ndani. Hapa kuna mawili. Ima upuuzie maneno yake ukisema kwamba huyo ni mtoto, labda hata hajui nyoka ni nini, labda kuna kamba tu imeanguka chini, basi anachukulia kwamba huyo ni nani? Ni nyoka. Ima upuuzie maneno yake au la, uingie ndani kwa tahadhari na umtafute huyo nyoka mpaka umpate. Iwapo utampata, basi ima utamua ama utamtoa pale nyumbani. Na iwapo utamkosa, ina maana kwamba utaketi katika ile nyumba kwa amani. Tuchukulie kwamba wewe ulipuuza maneno ya yule mtoto, kwa kuwa ni mtoto basi nimepuuza maneno yake, hajui nyoka ni nini. Tambua kwamba ukiingia tu katika ile nyumba, ukisikia tu kitu kinatoa sauti, basi utajua ni nini, ni yule nyoka. Usiku pia ndio hutoweza kulala. Ukisikia tu sauti ya pazia anacheza, unajua ni nani, ni yule nyoka. Kwa hivyo utakuwa unaishi lakini hauna uhuru. Kwa nini? Kwa sababu ulipuuza maneno ya nani? Ya yule mtoto. Kwa upande wa pili, iwapo utachukua kwamba maneno yake ni maneno ya kutiliwa mkazo, kwamba huyu si mtoto tu, kuna uwezekano kwamba kweli kuna nyoka ameingia pale ndani, ukaenda ukatafuta na ukamkosa, basi hata kama utasikia sauti ya kitu kinacheza, utakuwa unajua kwamba sio nyoka, maanake nilitafuta na nikamkosa. Hii ndio asili yetu sisi, kwamba sisi hatupendi madhara. Kwa hivyo tunataka kuepuka madhara yoyote ile. Inakuwaje hapa hivi? Tunaangalia kwamba nyuma kuna watu walikuja wanajiita mitume, wakasema, bwana, sisi tumetumwa na Mwenyezi Mungu ambaye amekuumbeni na kila kitu. Mkifuata maneno yetu, mkifuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, basi atawapelekeni wapi? Peponi, na mtapata kila la heri kule. Kuna malipo, kuna kila kitu ya kukufurahisheni. Na kwa upande wa pili, iwapo mtamuasi, yani yale ambayo amewaagizeni mkakataa kuyafanya, basi atawapelekeni wapi? Motoni, na kule kuna adhabu mbalimbali. Akili inahukumu vipi? Kama vile vile ilipohukumu pale mtoto alipotuambia kwamba nyumbani kuna nyoka. Hiyo ndio akili iliyo salama. Tuchukulie kwamba yule alikuwa ni mtoto, lakini maneno yake lazima afanyaje? Yazingatiwe. Nyoka ni hatari kwetu, akitung'ata ni ima tufariki au tufanyaje? Tufe ganzi. Yote hizo ni hasara kwetu sisi. Kwa hivyo akili inahukumu. Kama mtoto alikwambia kuna uwezekano wa wewe kupata maafa, kwamba ung'atwe na nyoka, na ukapekua ukapata kwamba hakuna nyoka, au kama ulipata nyoka ukamua, basi na hapa kwa watu ambao walikuwa ni watu wazima, watu wenye akili, watu ambao historia inashuhudia walikuwa ni watu ambao ni wasema kweli, hawakuwa ni wezi, hawakuwa ni watu wa kudanganya, ni watu ambao walisifika katika sifa nzuri nzuri. Kwa nini basi usiwaamini? Akili inahukumu hapa kwamba tuangalie, je, maneno yao ni ya ukweli? Kama kuna ukweli, basi sisi tufuate ili twende wapi? Peponi. Na iwapo hapakuwa na pepo, kwamba ilikuwa ni uongo, pia hatutakuwa tumefanyaje? Tumepata hasara. Angalia upande wa pili. Iwapo tuchukulie kwamba hawa mitume walikuwa ni waongo na wala hakuna nini, hakuna pepo wala hakuna moto, kisha baada ya kufariki tukagundua kwamba walikuwa wanasema ukweli, je, ni hasara ipi tutakuwa tumejiingiza sisi wenyewe? Jawabu la nne, kumbuka mpenzi mtazamaji, tunajiuliza ni kwa nini tunamtafuta huyu Mwenyezi Mungu? Kwa nini tusiishi bila yeye Mwenyezi Mungu? Tumesema kwamba kuna baadhi ya kiu ambayo Mwenyezi Mungu ametumba nazo. Leo hatutamtafuta, hizi kiu zitabaki nini? Milele. Lakini kwa kuwa hizi kiu kuna namna za kuzipoza, basi hizi ndizo jawabu ambazo tunatoa kwa nini mwanadamu anapaswa amtafute nani? Mwenyezi Mungu. Jawabu la nne ni kwamba mwanadamu ni kiumbe dhaifu. Tumeumbwa kwamba sisi ni madhaifu.
Waswahili wana msemo wao, wanasema kwamba hakuna mme wa waume. Ni kwamba kama wewe unajiona kwamba wewe ndio bondia kuliko wote, bila shaka kuna ambaye tu atakuwa anaweza kukupiga. Yaani huwezi ukawa wewe ndiye bondia wa dunia nzima, la. Iwapo wewe unajiona kwamba una elimu chungu nzima, basi tambua kwamba pamoja na elimu yako yote hiyo kuna ambaye amekuzidi. Tunakuja kwa huyu ambaye amekuzidi, pamoja na kwamba ana elimu chungu nzima, kuna mwingine ambaye bado amefanyaje? Amemzidi. Tunazidiana mpaka inapofika katika daraja la imamu ambaye yeye ndiye ambaye elimu yake imekamilika na hakuna ambaye anamzidi. Walipokuwa mitume hali ilikuwa ni hivi. Kwa mfano wa kipindi cha mtume wetu wa mwisho ni kwamba hakuna ambaye alikuwa amekamilika zaidi yake. Hakuna ambaye alikuwa na elimu zaidi yake. Hakuna ambaye alikuwa ni shujaa zaidi yake. Yeye alikuwa amekamilika. Lakini katika sisi watu wa kawaida ni kwamba pamoja na kwamba wewe ni mjuzi, lazima kuna ambaye amekuzidi. Daraja hii inaenda hadi inapomfikia nani? Imamu wetu Maasum, imamu wetu wa 12 ambaye amekamilika. Zaidi yake hakuna mwingine. Sote tupo chini. Sasa sisi wanadamu ni viumbe dhaifu, tunapenda amani. Mwanadamu ambaye ni dhaifu na anajua mapungufu yake yako wapi, huwa anatafuta rafiki ambaye ataweza kumlinda. Tatizo ni kwamba kama tulivyosema, hakuna mme wa waume, na yule mlinzi wake bila shaka kuna mwingine ambaye anamzidi katika nini? Ubabe. Kwa hivyo bado huyu mja anakuwa hajapata ulinzi uliotulia, hajapata ulinzi kamili. Katika kile kisa maarufu ambacho tulikisoma tukiwa shule ya msingi, kisa chenyewe kinaitwa kisa cha paka kupenda jikoni. Tunaona kwamba huyu paka alikuwa anatafuta rafiki ambaye atakuwa anampa ulinzi. Alitafuta marafiki kadhaa, lakini kila rafiki yake anapouliwa anakuwa rafiki wa yule aliyemuua. Kisa hiki kinaenda mpaka pale alipokuwa ama alipojenga urafiki na ndovu. Ndovu alipouliwa na mwindaji, basi akajua aha, kumbe kuna ambaye ana nguvu zaidi kumliko nani? Ndovu. Basi akawa ni rafiki wa yule nani? Mwindaji. Akaongozana na mwindaji hadi alipofika nyumbani. Kufika nyumbani akashuhudia kwamba yule mwindaji anampa mke wake nini? Windo waliopata. Basi akajua basi kumbe huyu mwanamke basi ndio mkali hata kuliko nani? Huyu mwindaji. Ndio akawa rafiki na nani? Na mwanamke. Na ndio ikawa ni kisa cha yeye kupenda kukaa wapi? Jikoni. Kwa hivyo ni kitu ambacho kipo pia kwetu sisi. Tunajua kwamba sisi ni viumbe dhaifu. Lazima tutafute sehemu ambapo tutaegemea sisi. Unapomwangalia mzazi unaona kwamba mzazi wangu hatoishi milele. Kuna kipindi itafika uzee utamfanyaje? Utamshika. Kama alikuwa ana nguvu ya kunilinda mimi, leo hii mimi ndio nina nguvu ya kumlinda yeye. Kwa hivyo hawezi tena akafanyaje? Akanilinda. Mwisho na mimi naingia nini? Uzee. Siwezi pia nikafanyaje? Nikajilinda. Tunaona kwamba tunapotafuta watu wa kutupa ulinzi, mwisho wa mwisho tutafika wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni ambaye anatoa ulinzi, lakini hahitaji nini? Ulinzi. Wapenzi watazamaji, tumetoa majibu manne kwa hili swali kwamba kwa nini kwanza, hata kabla tujazungumzia kuhusu umoja wa Mwenyezi Mungu, kwa nini tunamtafuta Mwenyezi Mungu? Tumeongea kuhusu kiu aina nne. Tukasema hizi ni kiu ambazo lao mtu hatomtafuta Mwenyezi Mungu, lao mtu hatomtafuta muumba wake, hizi kiu zitabaki milele. Lakini hizi kiu hazijaumbwa kuwa milele, lazima zitafutiwe nini? Jawabu. Na jawabu tumezitoa. Mwenyezi Mungu akipenda, katika awamu ya pili tutazungumza kuhusu tauhid moja kwa moja, na hapa ndipo tutaangalia tauhid ni nini, faida anazopata mtu anapokuwa na imani ya tauhid na kadhalika. Hadi kufikia hapa tunasema wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mukhtasari ya masomo ya akida za Kiislamu. Masomo ya leo, misingi ya dini ni tano. Ya kwanza, Tauhid, yani Mungu ni mmoja.
Ya pili, utume, yani kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu. Ya tatu, imama, kuamini maimamu 12. Ya nne, uadilifu, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mwadilifu na hadhulumu kamwe. Ya tano, siku ya Maad, yani siku ya Kiyama. Kabla ya kuingia kwa masomo ya akida, tumeelezea kwamba kwa nini tunamtafuta Mwenyezi Mungu, na tukasema dalili zake ni nne. Dalili ya kwanza ni kwamba tunamtafuta Mwenyezi Mungu kwa sababu kupenda kujua na kupenda elimu. Elimu ndiyo sababu ambayo inafanya watu tutake kujua Mwenyezi Mungu. Dalili ya pili, kupenda kutoa shukrani. Binadamu yoyote ambaye amepatiwa neema kutoka mtu yoyote anapenda kumshukuru. Tunataka tumjue Mwenyezi Mungu ili tuweze kumshukuru. Dalili ya tatu, kuepuka madhara. Kwa sababu tunajua tukikosa kumjua ambaye ametuumba, labda tunaweza potea njia ya maisha yetu, na kuepuka madhara ambaye labda hatuijui, ndio tunamtafuta Mwenyezi Mungu ndio tujue sababu yake ya kutuumba sisi wanadamu. Dalili ya nne, mwanadamu ni kiumbe dhaifu ambaye hajakamilika. Kwa hivyo ili kukamilika, kumjua Mwenyezi Mungu katika nafsi ya binadamu, anahisi kwamba amekamilika kwa kujua. Ndio anatafuta Mwenyezi Mungu ili upungufu wake ukamilike.